Anaitwa Aaliyah Wasafi TV ndo sehemu ambapo anapigia kazi, lakini pia Refresh ndo kipindi anachopatikana. Bosi wao ni mmoja anaitwa Chibu Diamond Platnumz, yani bosi wake Zuchu ndo bosi wake Aaliyah pia. Sasa kuna madongo ambayo yamekuwa yanaendelea siku za hivi karibuni, lakini nafikiri kama upo karibu na TV yako hii hapa Hot Chamber utakuwa unafahamu vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea kutoka kwa Aaliyah, lakini pia kuja kwa Zuchu mwenyewe. Zuchu pia amekuwa na vitu vyake vya chini chini anavidropisha kwenda kwa Aaliyah, lakini Aaliyah mwenyewe pia amekuwa na vitu vyake ambavyo anampiga navyo Chibu vizito ile chini chini. Sasa leo kuna joki ambayo ameifanya, lakini ndani yake utaelewa kwamba alikuwa anapeleka ujumbe moja kwa moja kwenda kwa Zuchu. Hawa bwana siku hizi watu wanawaita bi mkubwa na bi mdogo, cause ni wanawake wote ambao wanadaiwa kudeti na Chibu. Nafikiri Aaliyah pia amekuwa hawezi kuweka hadharani, na moja kati ya kitu ambacho kinawakosti wao kushindwa kuweka wazi mahusiano yao, kama kwa mfano yani hali ya kuweka wazi kwamba yeye anamdeti Chibu au Zuchu mwenyewe kukubali ile kirahisi kwamba 100% huyu ni mwanaume wangu, ni kutokana na kwamba kwanza ni bosi wao, lakini pia wanakuwa wanafanya kazi kwenye kampuni zake, kwa sababu Zuchu kuwepo kwenye lebo ya WCB ni kama tu mfanyakazi ambaye yupo kwenye kampuni. Aaliyah ndo huyo yuko Wasafi, na wanahusishwa wote kumdeti mwanaume mmoja ambaye ni Chibu, mzee wa vitu vizuri, hatakagi kupitwa kabisa na hizi mambo. Sasa hizi sio story ngeni kabisa kwako ama masikioni kwako kuzisikia. Leo tuachane na hizi mambo ambazo nilikuwa nakupa hapa, maana sometime unawezekana umesahau bwana. Kwa hiyo inabidi tukupe intro kidogo juu ya hawa dada na historia yao. Moja kati ya historia yao nzuri pia nyingine ni wao kuwahi kuishi pamoja before hata huku kuja kupata haya mafanikio. Yaani Zuchu amewahi kuishi nyumbani kwa Aaliyah hiyo time ambapo anapambania kidogo kuanza kutoboa toboa, ile ameanza kuwa WCB lakini hajawa confirmed. Hapo mwanzo hana hata ghetto, alikuwa anaishi kwa Aaliyah pale, lakini baadaye vitu vika happen, akawa na maisha yake, urafiki ukazima dui, na kilichosababisha uzime ni hizi mambo za kimahusiano ambazo tumekuwa tunazisikia kila siku. Sasa iko story leo ambayo ameishare Aaliyah kuja kwetu, ni video clip ambayo alikuwa anaifanya. Haya maneno amewahi kuyazungumza Riyama Ali kwenye moja kati ya igizo au tamthilia ambazo amekuwa akizifanya. Alikuwa anamchamba mtu pale. Sasa namna ambavyo alikuwa anamchamba ni kuhusu matumizi ya smartphone. Akizungumza pia kwamba hakuna ambaye alizaliwa anajua, na akamwambia kwamba ulikuwa huzijui hizo Instagram, ulikuwa huzijui sijui Facebook, Twitter na vitu vingine kibao, leo unataka kujifanya unajua na vitu kaizo hapo. Sasa sijui unanielewa kwenye hiki ambacho amekifanya Aaliyah. Watu wamerelate wakasema inakuwa ngumu kwa Aaliyah kutukana moja kwa moja au kumpiga Zuchu hadisi moja kwa moja, lakini kuna namna ambavyo inabidi kila mtu atumie sayansi ama sanaa ili kufikisha ujumbe wake. Nafikiri alikuwa anamaanisha ile time ambapo alianza kuishi na Zuchu, ile time before nyuma, wakati hiyo yani Zuchu hatumfahamu hata kupitia hizi Instagram na vitu vingine kibao, kwa sababu Aaliyah alianza kupata umaarufu kupitia Instagram before hata ya Zuchu. Kwa hiyo ni kama Zuchu amekuja juu sasa hivi kujifanya anajua sana hizi Instagram kuliko hata Aaliyah mwenyewe ambaye alianza kuzifahamu. Ndio maana amepiga hii diss kwamba hakuna ambaye alizaliwa anajua kupitia video clip ambayo ameiposti. Nafikiri utakuwa unanielewa vizuri. Yaani kwamba usijifanye sasa hivi unajua na vitu vingine kibao. Na unafahamu pia wanawake ni watu ambao wagumu sana kuelewana, especially ambapo linakuja swala la kushare mwanaume eti wakawa na urafiki. Ndio maana hata kwenye birthday party ya Aaliyah uliona kuna ugumu kiasi gani wa Zuchu kushindwa kuappreciate ama kumposti kupitia Instagram yake. Kwa story ambayo nimekupa hapa nyuma, ilikuwa si rahisi yani kuona eti Zuhura anashindwa kumposti Aaliyah hata kwenye birthday yake, lakini kwa sababu tayari wameanza kushare vitu na wameamua kujiongeza wao kama wao, wamekutana na mzee wa vitu vizuri Chibu, inawapa ugumu wao kushare kwa sababu sasa hivi hata kwenye vipindi vya Refresh pale naona imekuwa kama ngumu hivi kwa hali ya kuzungumzia stories za Zuchu. Inawezekana hii hapa imekuwa ngumu kidogo, lakini inabidi hii niipigie research kidogo. Ni mara mwisho ilikuwa lini kwake kumzungumzia Zuhura? Inabidi niangalie hii. Kuhusiana na uhalisia na ukweli tutafahamu tu, kwa sababu mahusiano bana huwaga yajifichi kivo. Kwa hiyo tuendelee kujipa time, hivi ni vitu ambavyo vinawezekana tu. Tukiamua kusubiri basi tutafahamu ni kitu gani ambacho kipo chini ya carpet kati ya Zuhura mwenyewe, lakini pia bila kusahau Aaliyah mwenyewe, kwa sababu wamekuwa kama wanataka tuone wako nomo, wakati sisi tunafahamu Kuna mimba tu pia juzi kati ya Aaliyah tuliambiwa imeharibika na ilikuwa ya mzee baba, na ukaribu ambao Aaliyah pia iko nao na Wasafi wenyewe. Mimi naitwa Samba, see you next time.